Baada ya kipigo, Nabi awajaza upepo mastaa wa Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Nabi ameumizwa na matokeo ya kufungwa dhidi ya Ihefu, huku akitamka kuwa hayo yatawapa akili na hali ya upambanaji mastaa wake. Hayo aliyasema mara baada ya Yanga juzi Jumanne kufungwa mabao 2-1 katika mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Ihefu uliochezwa uwanja wa Highland Estate Mbeya. Kabla ya mchezo huo, Yanga ilicheza mechi 49 mfululizo za Ligi Kuu Bara bila kupoteza. Nabi alisema, na nukuu maneno yake, "Kutofungwa muda mrefu kunachangia kuongeza presha, hivyo tunashukuru tumepoteza mapema. Tutafanyia kazi makosa yetu ili katika mchezo ujao turudi na kasi kubwa kupata matokeo mazuri kwa kuanzia mchezo dhidi ya Prison. Kutoka moyoni kabisa nawapongeza Ihefu kwa ushindi. Walikuwa bora uwanjani na nidhamu yao ilikuwa nzuri. Hatukucheza vizuri na nidhamu yetu ya mchezo haikuwa nzuri. Kuna wakati hata walikuwa wazito kukimbia uwanjani. Ipo wazi kabisa, ratiba imekuwa ngumu sana kiasi cha kuchosha wachezaji. Tumecheza takribani michezo 8 ndani ya mwezi mmoja na tunasafiri sana. Muda mwingi ni mazoezi na si ya kujenga miili na mifumo kutokana na muda. Sasa tunarejea nyumbani kujipanga na michezo ijayo. Tunapaswa kurekebisha mapungufu yetu na kushinda dhidi ya Tanzania Prison. Tunajua utakuwa mchezo mgumu kutokana na ubora kikosi cha wapinzani wetu, lakini ni lazima tuhakikishe tunarejea katika njia ya ushindi."